Ni wewe au ni ninja? Unataka kuniambia sasa unajifunza mafunzo ya kikomando? Umeamua kuchukua kozi ya uninja au? Na begi tena? Au ushakuwa jambazi? Wewe kivuruge.
Shh, Juma taratibu, taratibu Juma. Nitakwambia kila kitu, naomba uniache kwanza kidogo. Usiwaambie watu kama niko hapa. Juma, mwenzako na matatizo chungu nzima. Naomba unipatie hifadhi, nipatie hifadhi ndugu yangu.
Nge. Unaniomba. Hebu tulia kwanza. Tulia hivyo hivyo.
Juma, Juma, mwenzako nitakutwa. Nitakwambia kila kitu. Nitakwambia kila kitu Juma. Juma, nitakuta mwenzio. Kumbuka mimi na yeye tunafahamiana toka tukiwa wadogo. Kweli, inakuwa kama vile haunifahamu. Nisaidie mwenzio, nipo kwenye matatizo Juma. Nitakutwa hapa. Nakuomba basi Juma, angalau twende pembeni tukayamalize.
Kahona pyale. Na ole wako ndanganye. Nasema hivi, ole wako niambie janja janja zako. Nisikilize kwa makini. Sintokubali uniambie ushenzi wote ule. Nimeshagundua kwamba wewe ni mhalifu na hapo ulipowezekana una nyara za serikali au umetoka kuvunja kwa watu. Ni hivi, hivyo vitu tunagawana pasu kwa pasu. La sivyo, kama umevicha sehemu, nenda kukuripoti kituo cha polisi sasa hivi. Tena naanza kumwambia binti yako Queen sasa hivi, nampigia simu na namba yake ninayo. Kwa hiyo kuwa makini utakapoenda kunidanganya huko ama kuniambia ukweli. Si umenielewa? Nadhani tuko pamoja eh?
Basi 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 basi, asifike kwa Queen. Mbona maajabu haya? Kapita dirishani. Kapita dirishani na uzee wote ule. Ama kweli hiki ni kizee cha mjini. Ndio maana nilisikia kitu kuu. Kumbe alikuwa ni yeye. Huo muda naona ndo alikuwa anaruka. Nasema hivi, ama zangu ama zake, lazima nimpate. Lazima nihakikishe namweka kwenye mikono yangu. Nataka nimnyooshe, maana naonekana amepinda pinda huyo. Siwezi kumwacha, nasema lazima nitakupata tu. Yaani lazima nikupate. Maana akili yako haipo sawa kabisa. Subiri, nitakupata tu. Usifikirie umeweza.
Hivi ni kweli mama kapitia dirishani na uzee wake wote ule? Maajabu haya. Ama kweli watu wana bahati zao. Amewezaje mama kupita dirishani? Itakuwa huku aliko ameumia. Hajavunjika miguu kweli? Aisee, mama ana bahati sana. Maajabu. Maajabu haya jamani, sijapata kuona.
Ndio hivyo, mimi mwenyewe nashangaa. Yaani wakati nafungua tu mlango, mlango unalia jwe, nikasikia kitu ki. Kumbe alikuwa ni yeye bana, mimi sikujua. Mimi nikaenda tu kupekua pekua mle ndani, najua nitampata. Kumbe mwenzangu hiyo nafasi ndio alikuwa ameipata akawa amekimbia. Ama kweli ana bahati zake. Sio riziki, lakini lazima riziki niitafute. Nitampata tu, siwezi kukubali. Lazima nimpate. Nilivyokuwa nimempania leo, ana bahati kweli mamako. Nataka nimnyooshe. Ila nikikumbuka jamani na huo uzee wote wanaruka dirishani. Yaani nashindwa cha kufanya, naishia kucheka tu jamani. Mama Chiku jamani. Nilivyokuwa na hamu naye. Ama kweli Mama Queen angenikoma. Lakini sio mbaya, nitamtafuta tu. Mbona ni wa kwangu?
Hadi nimechoka. Sina hamu kwa kweli.
Bro, hebu niambie. Unajua siamini amini vile. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yule Jessica, ex-wife wa Mkenya, unataka kumwoa na umeamua kabisa kwamba umtoe kwenye ndoa yake. Yaani kwamba wewe umnyang'anye tonge tajiri. Basi utakuwa umetisha sana, lakini mimi najua wewe huna mbele wala nyuma. Ni mshikaji mwenzangu tu, hauna pesa za kutosha za kumshawishi Jessica aweze kumwoa. Si itakuwaje? Au labda hakuna ndumba ulioitumia, maana yake nyinyi vijana hamwaminiki, unaweza kukuta na kahilizi fulani kakuna wavutia wadada wazuri wazuri hivi. Lakini du, kwa Jessica utakuwa umepiga pakubwa sana. Utakuwa umepiga mwingi, msemo wa Waswahili unavyosema.
Rafiki yangu, wala hata sina hilo wazo. Sina wazo hata la kumwoa Jessica. Unajua sisi vijana wa mjini tuna kasumba moja. Ukikiona kitu kizuri lazima ukifuatilie. Kiukweli mimi sina mpango wa kumwoa Jessica kabisa. Nataka Jessica nionje ladha yake tu. Nikishajua ladha yake, nikamtumia mara mbili mara tatu hivi, nitamletea visa lukuki lukuki, yeye mwenye hataamini. Siwezi kumwoa mtu aliyeachika hata siku moja. Yaani kati ya ujinga ambao siwezi kufanya ni kumwoa mwanamke aliyeachika. Kwa sababu gani? Unajua kama yule ameachika kwa yule mtu na ana pesa na ni mstaarabu, leo kwangu kapuku itakuwaje? Hey, tutaishia kumanina na mimi sitaki kusikia ujinga kama huo. Yaani target yangu aingie mkenge, nipige vitu vyangu, basi nimwache nikae hewani. Ndio raha yake hiyo ya mjini. Hatutaki kuoa, tunachezea tunaacha. Na kama amefikiria kwamba mimi nitamuoa atajidanganya tu.
Rafiki yangu, mbona sijapenda. Unajua nakuona kama vile na wewe unataka kuwa kwenye kundi la wale vijana wa ovyo. Basi kama ni hivyo, kwa nini usiachane naye? Kwa nini umlagai? Kwa nini umdanganye kiasi hicho? Sijapenda. Sijapenda kuharibu ndoto za mtu mwingine. Unajua mwanamke unaweza ukamwaminisha kwamba unampenda ukamfanya kila kitu, imani yake yote akaweka kwako. Kwa hivyo ukimchezea ukamwacha, unaleta madhara makubwa sana. Mimi singekushauri rafiki yangu ufanye kitu kama hicho. Sijapendezwa nacho. Kweli wote ni watoto wa mjini, lakini kwa hiyo tabia na hilo wazo lako, hapana.
Vipi kwani? Kwani ni ndugu yako? Achana naye bana. Achana naye. Ni malaya kama malaya wengine tu. Tuendelee na habari zetu bana. Hebu achana na habari za huyo malaya Jessica. Nimekuambia achana naye. Tuendelee na stori zetu. Hapana. Hatuwezi tukaendelea na stori yoyote ile. Nilichogundua kwamba mimi na wewe hatuendani kwa lolote. Naomba tuishie hapa. Kila mtu ashike njia yake.
Lakini mimi huwa nikikwambia ukweli unachukia. Mimi sio adui yako. Si adui yako kama unavyonifikiria. Jessica, wewe ni mwanamke mwenye bahati sana. Kumbuka bahati huwa haiji mara mbili. Wewe ni mtu mwenye bahati mno. Achana na hawa vijana huku mtaani. Mimi nawafahamu vizuri sana. Jessica, mimi nimedanga. Lakini hakuna kitu chochote kilichoambulia. Lakini we mwenzetu umepata bahati, umeolewa. Mume wako Mkenya ni mtu mstaarabu sana. Kila mwanamke huwa anamtamani, nikiwemo na mimi nishai kumtamani mume wako. Nadhani uliniadhibu vya kutosha, mwenyewe ni shahidi. Wanawake wangapi wanamtamani, mwenyewe ni shahidi. Lakini wewe leo unaichezea hiyo bahati. Jessica, nakuomba sana usifanye hivyo. Nenda ukamwombe msamaha mume wako, atakuelewa tu, mimi naamini. Fanya hivyo Jessica tafadhali. Hapana rafiki yangu, nisikilize tu nikwambie. Ndoa inaweza ikawa ni nzuri sana, ukawa na pesa na kila kitu. Lakini mimi nakosaje mamlaka ya kuhoji ninapoona kuna utofauti, ninapoona kuna dalili ya kuwa na mwanamke mwingine? Nitakuwaje na raha kwenye hiyo ndoa? Nikwambie kitu, Frenki ni mwanaume mzuri sana, ni mwanaume atakayenifaa kwenye maisha yangu. Akinilisha, akinivisha inatosha, na akinipenda mimi inatosha sana. Huyo Mkenya hata abaki na pesa zake. Siwezi kuwa na mwanaume ambaye ananinyanyasa mimi. Siwezi, nasema. Hizo pesa zake abaki nazo mwenyewe. Ninachohitaji mimi ni upendo wa dhati tu. Nataka upendo wa kweli kutoka kwa Frank na wala sio kwa huyo Mkenya. We kama unahisi eti Mkenya akiwa na pesa eti ndio maisha ndio kila kitu, hapana. Ninachohitaji mimi ni mapenzi tu na wala sio kitu kingine. Sawa dada. Walisema Waswahili, asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na mdharau mwiba huota tende mguuni. Kwa kuwa wewe ndio unayesema yote haya na unasema huyo kijana yuko vizuri Frenki, ni wewe mwenyewe tu, lakini usisahau usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Mimi nadhani tuishie hapa. Hautaona wala hutasikia na kuambia tena kuhusu swala hili. Kila kitu nakuachia wewe. Usije ukasema rafiki yangu sikuwahi kukwambia.
Majuto ni mjukuu. Basi sawa, tuendelee na maisha yetu. Kwa taarifa yako sinaga show mbovu na nimeshapendwa tayari. Huyo kijana kanihangaikia sana tena sana tu. Ananipenda, atanioa mimi tu, atanipenda mimi tu, yaani yule ni kila kitu kwangu. Huyo Mkenya wako ni mjinga mmoja tu, simpendi, abaki na pesa zake. Yaani hapa nilichobakiza kwake ni kufata tu nguo zangu. Sina mpango naye kabisa huyo. Mkenya ndio nini? Nimependwa mwenzio. Kwa taarifa yako nikwambie tu, nimeokota dodo chini ya mwembe. Upo? Sofia, mbona ghafla hivi umeniita? Ndio kwanza hata sijapumua. Haya, niambie. Nahisi wote umeshawauliza. Niambie, najua utaniambia kitu kizuri kama ulivyo. Unajua dadangu, sijuti kukutana na wewe ndugu yangu. Hakika we ni mtu mzuri sana, una tabia nzuri, uko vizuri, ni mrembo. Najua utanipatia jibu zuri kama ulivyo. Niambie. Najua wewe ndo mtabiri wangu. Niambie, yupi uliyemuona ni sahihi kwangu? Unajua nakutegemea wewe. Hebu naomba uniambie dadangu, kipenzi changu. Amina, kwa kweli mimi sitaki nikufiche na wala sitaki nikudedese. Mimi nitakwambia tu kweli. Wanasema Waswahili mapenzi hayaingiliwi, lakini sisi ni kama washauri tu. Ushauri unaweza ukauchukua au ukaupuuzia, lakini nakuomba kama utaona ushauri wangu ni mbaya, basi upuuzie huo ushauri, lakini usinichukie mimi. Kumbuka mimi nakushauri tu. Wote hao nimewafuatilia na nimewasikiliza na nimejifunza kitu. Nahitaji nikwambie, wote sawa nimewasikiliza, lakini nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwao. Nahitaji sasa nikwambie kama ulivyoniamini, lakini nakuomba usinifikirie vibaya tafadhali. Aya Sofia, naomba uniambie ni yupi anayonifaa. Niambie tu, mimi nakusikiliza wewe. Unajua wewe utaanza mara, oh, mara, unajua mwana falsafa wewe, mimi sikuwezi. Nachotaka tu niambie haraka haraka, ni yupi anaonifaa uliyemuona wewe, mimi naweza nikaishi naye. Hebu naomba uniambie dada yangu. Basi sawa, acha nikwambie tu. Nitakwambia mdogo wangu Amina. Yule wa mwanzo anaonekana sio mwaminifu, sio mwadilifu kabisa. Amemzunguka mwenzake. Na yule wa pili James, huyo ni tapeli wa mapenzi. Kwanza anavyosema eti hajaikuwa na mwanamke ni uongo. Ni uongo kabisa. Mimi nimekaa, nimetafakari, inaonekana na mwanamke tena na wanawake wengi tu. Hakuna hata kitu kimoja alichoniambia cha ukweli. Isitoshe majibu yake yalikuwa sio kabisa. Kwa hiyo mimi cha kukushauri mdogo wangu, endelea kuvuta subira. Sijaona kabisa mwanaume anayekufaa wewe kukuoa. Vuta subira mdogo wangu. Samahani tu dada, samahani. Mimi huwa nakuja mida kama hii. Unakuja mida kama hii? Unamaanisha nini? We ni nani? Na una maana gani? Yaani unataka kuniambia kwamba muda huu unakuja kuchukua vidonge vya ARV? Vidonge vya ukimwi unaijia sasa hivi? Upo serious kweli? Usiku huu? Wenzako huwa wanakuja asubuhi dirishani, wewe unakuja usiku. We ni nani? Yaani vidonge vya ukimwi unaijia muda huu, upo serious kweli wewe? Nesi, samahani, naomba upunguze sauti. Sitaki watu wajue kama natumia vidonge vya ARV. Kwa hiyo dada, nadhani umenielewa. Nesi, mimi ni mtumishi mwenzio.
Ila wewe huwezi ukaelewa. Nafanya kazi kwenye ustawi wa jamii. Natumikia jamii kubwa tu. Sasa niliogopa kuja asubuhi, naweza nikaita taharuki kwa watu, na ndio maana nikaamua kuja usiku. Natarajia kwenda vijijini huko, nitakaa muda mrefu. Nilikuwa nataka unipe vidonge vya miezi 2 ili nisiweze kuhangaika, na ndio maana nikaamua kuja usiku. Nadhani kwa sasa tumeelewana, huwezi ukanihoji tena maswali. Mimi ni mtumishi mwenzako kama nilivyokuambia. Basi naomba unipe hivyo vidonge mimi niondoke.
Hapana, itanilazimu tu kwa hali na mali. Nijitahidi sana kesho niende. Kwa kuwa saizi ni usiku na maamuzi nimeyapata usiku huu, sina budi kusubiri nilale afu kesho niende. Itanibidi niende nikapime, nikacheki virusi vya ukimwi, nikacheki HIV test, na uona mwili wangu kama hauko sawa hivi. Nina wasiwasi sana na niliogopa kupima kwa shinikizo la ndugu zangu, shinikizo la rafiki yangu, baada ya kuwa nimeachana na Anna kabla sijalipa kisasi, lakini lazima nijue afya yangu ikoje. Ni muhimu sana kujua hilo, japo nina hofu sana na wasiwasi, naogopa kwamba nikienda kupima vipi majibu nitapokea, lakini naamini mimi ni mzima, naamini ni mzima, naamini niko vizuri. Ni wasiwasi wangu tu na hofu yangu, ila kesho ngoja nikathibitishe kwa daktari. Ndiyo.